Wow. Hallelujah.
Amen.
Inakuhitaji uwe na imani na ukue kiroho ili kuyakataa majina. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi nilizini, nilipozini nikaona nimekuwa mchafu, nimekuwa mbaya. Nimeona wengi wametenda dhambi alafu wakang'ang'ania kwenye dhambi wakaogeleamo. Kutenda dhambi ni kudondoka. Alafu kuna watu wakishadondoka dhambini wanaogelea dhambini kama nguruwe. Leo chukua nguruwe. Tumewahi kufuga nguruwe. Nenda nunua sabuni ya unga na brush. Msugue ang'ae awe mweupe. Ukigeuka nyuma anatafuta matope yako wapi? Matope yako wapi? Ajiburuse buruse, ajiburuse buruse, ajiburuse buruse, ajiburuse buruse. Akiona amechafuka. Nasema unajua nilidondoka nikateleza mchungaji. Na nilipodondoka nikateleza, nikaona kwa kweli hamna. Walikuwa wananiamini sana. Lakini nimeshatenda dhambi. Kwa hiyo umeamuaje? Yani siwezi tena kuendelea. Siwezi. Siwezi. Utagundua lilikuwa toto la rohoni. Hata kama mtu akiwa anaomba masaa 7 akiwa mtoto kwenye kiroho, akianguka ni mwisho. Hata kama alikuwa anaomba asubuhi mpaka jioni, hata kama alikuwa anafunga siku 7 kwa wiki, hata kama alikuwa anafunga siku 7 za wiki, hata kama alikuwa anafunga siku 3 za wiki, anakula siku 4 za wiki, sasa shetani akimtafuta, akamnasa kidogo, akaingia dhambini, akateleza, akidondoka, ndio basi tena. Kwa sababu alikuwa mdogo na mchanga. Walipomuita mzinzi akasema mimi ni mzinzi kweli. Walipomuita muongo akasema mimi ni muongo kweli. Walipomuita mumbea akasema mimi ni mumbea kweli. Inakuhitaji uwe na imani na ukue kiroho kukataa utambulisho ambao shetani amekupa. Sema nakataa utambulisho ambao amenipa. Nakataa utambulisho alionipa.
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 Nakataa kwa jina la Yesu.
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 Nakataa utambulisho alionipa.
Nakataa utambulisho alionipa Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.